Sehemu ya 11. Karibu katika simulizi ijulikanayo kwa jina la Ndoa Yangu. Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Palipambazuka asubuhi na Dr. Sande alikuwa akitoka chumbani kwake huku akijivuta. Alipita chumba cha Asma na kutaka kugonga, lakini aliweza kuyakumbuka maneno ya Asma. Alishusha mkono wake na kuelekea mezani mdogo mdogo. Alimkuta Dr. Hamisa ambaye alimkaribisha kwa furaha na kumwandalia chai. Sande alikaa. Dr. Sande, huonekani kama ni mtu mwenye furaha au kuja kwangu hapa? Tatizo sio wewe, Asma ndo tatizo, alijibu Dr. Sande na kukitazama kikombe cha chai. Alikiinua na kutaka kukiweka mdomoni, lakini kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kiliweza kumponyoka na kummwagikia kifuani. Oh shit, alizungumza Dr. Sande, na Dr. Hamisa alimuwahi haraka haraka na kuweza kumvua shati lake. Hakutaka kupoteza hata chance, alichukua kitambaa na kuanza kumpapasa Dr. Sande kifuani. Nipatie tu, nitafanya mwenyewe. Hapana, nakusaidia wewe, usijali, alizungumza Dr. Hamisa huku akiendelea kumshikashika kifua Dr. Sande. Mbele ya macho Dr. Sande aliweza kumwona mkewe Asma akiwatazama pamoja na mwanaye. Dr. Hamisa, inatosha, alizungumza Dr. Sande na kumnyang'anya kile kitambaa kisha akaanza kuvaa shati lake. Nimeshiba, sitakunywa chai leo, alizungumza Subira na kuanza safari ya kuondoka. Asma alimfuata mwanaye. Asma, aliita Dr. Sande na Asma alisimama. Nitawapeleka na gari langu, subiri kidogo nijiandae. Halo, umeshafika? Sawa, tunakuja. Alikata simu. Mwambie babako dereva taxi ameshafika, alizungumza Asma na kutoka nje. Nafikiri umesikia, alimalizia Subira na kutoka zake. Hivi ina maana kweli hataongea na mimi? Alijiuliza Dr. Sande na kushusha pumzi zake. Alipomtazama Dr. Hamisa alimuona akiwa bize kumkagua kifuani kwake. Alikoa kidogo na kuanza kufunga vifungo vya shati huku akiondoka. Dr. Hamisa alibaki akitazama mikono yake huku akitabasamu na kuanza kujishika nayo sehemu za mikono yake huku akijikumbatia. Subira akiwa ameshikwa mkono na mama yake huku Asma akionekana mwingi wa mawazo sana. Asma, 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 aliita Subira na kusimama. Hapo ndipo Asma alipoweza kushtuka na kumtazama mwanaye. Nini Subira, mbona umesimama binti yangu? Mbona una mawazo sana? Ni kwa sababu yule zombi baba akamrudisha nyumbani? Asma alitabasamu na kumtazama mwanaye. Nani kasema mimi nina mawazo? Unaonekana tu. Hapana mwanangu, hapa nilipo nawaza chakula gani nikupikie leo ukirudi. Tambi na nyama. Yaani ninachokipenda mimi na wewe unakipenda. Sawa binti yangu, utaikuta na mjuisi wa mnanasi. Sio mjuisi, ni juisi, alizungumza Subira na kucheka. We Asma, kumbe hujui kuongea. Lakini mimi sijasema mjuisi, mimi nimesema juisi, wewe ndio umesema mjuisi, alijibu Asma. Hamna, ni wewe. Nani wewe anabishana na mamake? Wewe ndio umesema mjuisi, alizungumza Asma na kuinama chini kisha kuanza kumtekenya mwanaye aliyekuwa akicheka kwa furaha. Ni mimi, ni mimi. Unaniumiza, alizungumza Subira aliyekuwa akicheka sana. Zilipita siku mbili na Asma kuwa akimsemesha Dr. Sande. Dr. Sande naye alianza tabia ya kurudi usiku sana, tena akiwa amelewa. Siku moja usiku baada ya kupata pombe alimpigia Asma. Asma alikata simu na simu iliita tena, lakini Asma aliikata. Anakata tu. Sawa, tuone utakata hadi saa ngapi. Dr. Sande alipiga tena. Asma alishusha pumzi ndefu na kuipokea. Halo Asma. Halo, unanisikia? Ah, nimesahau. Kumbe hutakagi kuongea na mimi. Siku hizi huongei na mimi wala ucheki na mimi, lakini kwa Karim unampigia simu kila saa, kila dakika.
Unaongea naye, unacheka naye, lakini mimi mume wako hata neno moja tu kuongea na mimi hutaki. Asma, ni siku 3 sasa zimepita. Hata nikikuuliza hali yako hunijibu. Na kupigia simu hupokei. Nataka japo niisikie sauti yako kidogo tu, hata kama itatoka na machozi, lakini moyo wangu utaridhika. Asma, aliita Dr. Sande akiyafuta machozi yake. Mimi nimechoka eti. Siwezi kuvumilia tena, tafadhali sema neno juu yangu. Nigombeze kama mwanzoni ulivyokuwa ukifanya. Niombe basi hata hela, nitukane, hata we nifanye chochote, lakini please nakuomba tafadhali, mi siwezi kuvumilia tena zaidi. Naomba kuongea na wewe. Unajua siwezi kabisa katika dunia hii kuendelea kupumua kama nina mikwaruzano na wewe. Lakini mimi ni mwanaume mjinga na mpumbavu, lakini tayari nimeshakuwa mumeo. Naomba unipokee na ujinga wangu na upumbavu wangu huo huo. Asma, aliita Dr. Sande na kuyavuta makamasi yake. Unajua mi mpaka sasa hivi sijui kama nimefanya sahihi au nimefanya makosa kumleta Dr. Hamisa hapo ndani. Lakini mi nimefanya vile ulivyokuwa ukinifundisha. Uliniambia mwenyewe ya kuwa nisimwache mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwangu. Sasa Asma, mi hapo nimekosea wapi mke wangu? Kwa nini unanipa adhabu kubwa hivyo? Mi nitaridhika hata kutolala na wewe, lakini basi nilione tabasamu lako na nisikie sauti yako. Asma, tafadhali nibadilishie adhabu. Asma, uko wapi? Aliuliza Asma na kumkatisha mumewe maongezi. Hapa ni wapi? Aliuliza haraka haraka Dr. Sande, kisha akamtajia mkewe. Nakuja, alafu usiongeze pombe zaidi, alizungumza Asma na kukata simu kwa akiyafuta machozi yake. Alijitazama kwenye kioo kabla ya kwenda kwa mumewe. Hakuna kitu cha kukata pombe hapa? Aliuliza Dr. Sande, na muuza baa alimtazama kisha akampatia glasi nyingine. Hii ni ya kukata pombe? Mbona kama ni kali kuliko hata pombe? Aliuliza Dr. Sande na kuendelea kunywa. Dr. Hamisa alikuwa pembeni na aliitazama mikono yake. Siku ile niliishia tu kushika kifua. Leo nitashika kila mahali, alafu nitarekodi tukio zima na kumtumia mkeo baadhi ya picha. Na vile haongei na wewe, basi ataondoka kabisa, na hapo mimi nitabaki na wewe. Alijiinamisha hivyo na kutabasamu huku akimkonyeza yule wa kaunta amuongezee nyingine. Dr. Sande, unaonekana wewe hutumii vitu sana eh? Alizungumza Dr. Hamisa. Hamna, unajua nashangaa inakuwaje kinywaji cha kukata pombe ni kikali kuliko pombe yenyewe. Tena nahisi kulewa zaidi. Alizungumza Dr. Sande na kuanza kucheka. Dr. Hamisa alikuwa akimtazama kwa matamanio makubwa sana. Samani, msalani wapi? Aliuliza Dr. Sande na aliweza kuelekezwa na yule mtu wa kaunta. Baada tu ya kuondoka, Dr. Hamisa alitoa pesa. Natumai umeweka ile yenyewe kabisa, dakika 10 tu anazima, alijibu na kusundika pesa zake kwenye mfuko wa shati. Dr. Hamisa aliweza kuletewa ufunguo na mmoja kati ya watumishi wa hoteli ile. Dr. Sande alijitazama kwenye kioo na kuyafumbua macho yake. Mbona macho yangu yanaanza kufumba? Asma alisema nisinywe, sasa mbona nalewa jamani? Alizungumza Dr. Sande na kujitengeneza vizuri. Alirudi na alianza kuhisi kulala. Mbona nahisi usingizi sana? Dr. Sande, kama unahisi vibaya sana nikukodishie chumba ulale hapa leo. Hapana, alijibu Dr. Sande, lakini tayari alishaanza kulewa zaidi, hata maneno hayakuweza kumtoka vyema. Dr. Hamisa alimtoa Dr. Sande katika kiti na kuanza kumburuta kwa ajili ya kumpeleka ndani ya chumba alichoweza kukiandaa. Akiwa anafurahia na kuamini ya kuwa ameshatimiza lengo lake, mbele yake aliweza kuhisi kuna mtu kasimama. Alipotazama mbele alikutana uso kwa uso na Asma. Asma, aliita Dr. Sande. Nilikuwa nataka usinikute nikiwa nimelewa, lakini kabla hajamaliza kuzungumza alisikia sauti ya kibao ambacho ilimkuta Dr. Hamisa. Baada ya hapo Asma alimtoa mume mkononi mwa Dr. Hamisa na kumnyooshea kidole Dr. Hamisa. Fikiria kile unachotaka kukifanya juu yangu, kukuruhusu, lakini sio mume wangu wala mwanangu, alizungumza Asma na kumwambia. Tambua kuanzia sasa sitakuacha hata dakika moja ukae karibu na mume wangu, alizungumza Asma na kuondoka na mumewe Dr. Sande aliyekuwa mabegani mwake. Karimu akiwa pembeni aliweza kutabasamu na kucheka. Kweli Asma ni mwepesi wa kuelewa. Natumaini sasa ataishi maisha mema, ila huyu mwanamke inabidi nimfuatilie kwa makini. Hapo hapo simu yake iliita.
Ndiyo mke wangu, nakuja nyumbani. Leo nina amani sana. Please, unaweza kujiandaa kwa ajili yangu, nataka tutoke leo. Saa 6 unasema ni usiku? Ila usiwe na wasiwasi, si upo na mimi? Alizungumza Karim na kukata simu. Akiwa anatoka kwa ajili ya kuondoka, aliweza kushtuka na kugeuka nyuma baada ya kuona ameona kitu ambacho kimeweza kumshtua. Hawa, alijiuliza Karim, lakini alihisi amewafananisha. Inawezekanaje watu waliotaka kumbaka akawa nao hapa? Alijiuliza, lakini alihisi ameona sivyo na kuondoka zake. Asma alimuingiza ndani ya gari mumewe akiwa mwingi wa hasira. Asma, funga mkanda, alizungumza Asma na kuanza kuwasha gari. Dr. Sande alianza kupapasa kulia kwake kwa ajili ya kutafuta mkanda. Huo ni mkanda au si? Kabla hajamaliza kuzungumza, Asma alimwambia, embu sogea huko. Aliutafuta mkanda na kumfunga. Asma, usinisemeshe mimi na harufu yako ya pombe, alimjibu Asma na kumpatia maji ya kunywa. Asma, aliita Dr. Sande baada ya dakika moja. Nini tena? Siwezi kufungua chupa ya maji. Utakunywa ukifika nyumbani. Asma, nina kiu, alijibu Dr. Sande na kumtizama mkewe. Sande, acha kunisumbua kama subira, nitakushusha sasa hivi. Seriously, nina kiu. Ndio maana sipendagi walevi mimi, alizungumza Asma na kupaki gari, kisha akafungua chupa ya maji na kumkabidhi Dr. Sande kwa hasira hadi baadhi ya maji yaliweza kumwagikia Dr. Sande. Fanya haraka kunywa maji, nataka kuondoa gari mimi. Maji ya baridi. Najua ni ya baridi, ndio maana nimekupa unywe ili ukate huo ulevi wako. Hapana, haya yaliyonimwagikia. Ngoja tu uwe nisumbue leo kwa kuwa umelewa, ngoja uone kesho, alizungumza Asma na kutoa kitambaa chake shingoni kisha kuanza kumkausha maji yaliyoweza kumwagikia sehemu za tumbo. Unajisikiaje? Bado ubaridi. Embu vua hilo shati, na kujinyoosha kidogo hadi kiti cha nyuma ya gari na kutoa shati la Dr. Sande. Mbona bado hujavua? Nisaidie kufungua vifungo. Hivi Sande, kwa nini unanipelekesha hivi? Nakwambia omba pasikuche, mlevi wewe, alizungumza huku akimvua shati. Dr. Sande alimkumbatia mkewe. Nini tena? Nataka kukukumbatia tu, alijibu Dr. Sande, ila ghafla alianza kupiga kwikwi. Nini tena? Naona kama nataka kutapika, alizungumza Dr. Sande na kutema mate yaliyokuwa mdomoni mwake huku akijifanya ametapika. Sasa wewe unahisi kutapika au umeshatapika? Nakwambia utalipa kwa hili kesho. Leta nikusaidie kuvua. Umeshindwa kufungua shati lako, utaweza kuvua langu? Oh, nguo yangu inanuka na pombe tu. Yaani we Sande wewe. Aliita Asma na kutoa shati lake kisha akabaki na sidiria. Alitaka kuvua nguo yake nyingine ila Sande alimshika mkono. Nini tena? Asma, nina. Hebu subiri nivae nguo kwanza. Dr. Sande alilichukua lile shati la Asma na kwenda kulirudisha tena nyuma ya kiti. Una maana gani? Sande alifungua naye vifungo vya shati lake. Sande, hapana, sio hapa, alizungumza Asma, lakini tayari Sande alishaanza kumpapasa sehemu za tumbo lake. Sande, hapa ni barabarani. Lakini tuko ndani ya gari, alijibu Sande na kuanza kumbusu mkewe. Hapana bana, alizungumza Asma na kumsukuma mumewe. Wewe umelewa, huwezi kitu. Dr. Sande alijiinua na kumtazama mkewe Asma bila kumjibu kitu. Tunaenda nyumbani, alizungumza Asma na kuvuta shati lake kisha akalivaa. Alimsogelea Dr. Sande na kumfungia mkanda wa gari huku akimtazama machoni. Dr. Sande alikuwa akimtazama tu. Umechukia? Dr. Sande hakujibu kitu zaidi ya kumtazama. Lakini Sande, hapa ni barabarani. Vumilia kidogo tufike nyumbani. Please, aliomba Asma na kumtazama Dr. Sande ambaye alifungua kioo cha dirisha na kutoa mkono wake nje kisha akajiegemeza kwenye kiti na kuyafumbua macho yake. Asma alimtazama mumewe na kushusha macho yake hadi sehemu ambayo yeye alihisi ni sahihi kwa wakati huo kuitazama, na alizima gari kisha akavua shati lake, na hapo hapo Dr. Sande aliyafumbua macho yake na kuachia tabasamu zito huku akimtazama mkewe Asma. Alianza kupandisha kioo cha gari taratibu huku nako uso wake taratibu ukimwelekea mkewe. Shit, alizungumza Dr. Hamisa kwa hasira na kulishika shavu lake.
Sitamsamehe hata kidogo, siwezi msamehe hata kidogo. Na hapa na sasa nitamwonyesha makucha yangu hadharani. Alizungumza na kutupa vidonge alivyokuwa ameshavishika mkononi mwake. Hapo hapo simu yake iliita. Halo, vipi? Mmeshaanza kushughulika? Maana hivyo vidonge nilivyokupa ukimchanganyia mtapiga gemu mpaka kesho asubuhi. Dr. Hamisa alikata simu. Hiyo game labda anapiga na mke wake sasa hivi. Huyu kichaa huyu. Alizungumza Dr. Hamisa kwa hasira zaidi na kugonganisha miguu yake. Aliingia ndani ya gari haraka haraka na kujipa moyo. Labda naweza kulizuia hili, ngoja niwahi. Na wakati huo nao Asma aliweza kumpeleka mume wake kitandani baada tu ya kufika nyumbani. Ah, mbona wakati unafanya ulikuwa unashughulika hivyo? Sasa hivi ndo umenielemea mimi na kujifanya huwezi kutembea. Alilalama Asma. We Sande, aliita Asma akimgonga gonga. Nenda kaoge, embu usilale na hayo maarufu ya pombe na hilo joto. Hapana, amka ukaoge, alizungumza Asma na kuanza kumnyanyua Dr. Sande kutoka pale kitandani. Sande alijitoa na kujilaza tena. Ah, ananichosha mimi huyu. We Sande, aliita Asma na kumpiga kibao cha mgongo. Dr. Sande aliinuka kwa haraka. Ah, umenishtua wewe. Nini unataka? Mbona unanitazama hivyo? Sande alimlaza mkewe kitandani na kutabasamu kabla hajaanza kufungua vifungo vya shati. Sande, aliita Asma. Kidogo tu, alijibu Dr. Sande na kuvua shati lake. Palipambazuka asubuhi na Asma alionekana kuchoka sana. Mbona unapiga miayo, kulala jana? Nimelalia wapi jana? Sande kanichosha usiku kucha, alizungumza Asma akiongea na simu. Kakuchosha na nini? Ah, sawa, nimekuelewa. Hata hivyo amefidia hizo siku mbili tatu za kutomuongelesha, alijibu Karim. Sio hivyo Karim, nilikuwa namaanisha amenichosha na pombe alizokunywa jana eh? Alijibu Karim. Ndiyo, pombe alizokunywa jana, alijibu Asma akiwa anatabasamu kwa mbali. Haya bwana, baadaye, alijibu Karim na kukata simu huku akicheka. Asma jamani, ana vituko sana, alizungumza kwa nguvu bila kujua kuwa mkewe hakuweza kupenda ukaribu wake na Asma. Dr. Hamisa aliweza kuingia jikoni na gauni lake la kulalia. Aliita Asma na Dr. Hamisa alisimama. Hii ni sehemu ya kupikia, sio chumba chako. So nguo kama hizo valia chumbani kwako. Vipi kwani? Unahisi mumeo atakuacha wewe na kunifuata mimi zombi? Jiamini basi, alijibu Dr. Hamisa na kuchukua kile alichoweza kukifuata. Hapana, sina hofu hiyo. Nachofia mimi ni akucheke kulingana na matege yako yaliyoanzia mgongoni, alijibu Asma na kuanza kucheka mwenyewe. Maneno yale yalimkera sana Dr. Hamisa, ila alipotaka kumjibu alimuona Naomi. Lakini nafikiri ungeniambia tu kwa utaratibu kwamba vazi hili halinifai, ningeweza kwenda kulibadilisha, alizungumza Dr. Hamisa na kuondoka akijifanya amenyong'onyea. Yaani huyu mwanamke kama kinyonga. Sasa hivi tu alikuwa ananijibu tumbo, nao anajifanya anaongea kwa utaratibu. Naomi aliamua kumfuata nyuma Dr. Hamisa ambaye baada ya kumuona akielekea chumbani kwake na kuanza kulia. Dr. Hamisa, kwa nini lakini mimi Asma ananihisi vibaya? Angeweza tu kuniambia kuwa hanitaki hapa, ila sina pa kwenda na nahofia sana usalama wangu juu ya Dr. David, kwani ananiwinda kila mahali, alizungumza Dr. Hamisa huku akilia. Usijali, nitaongea na Sande juu ya hili. Hapana, sitaki kuwa chanzo cha ugomvi wao tena. Hamna shida, mimi nitaweza vumilia, alizungumza huku akijifanya mwema kwa Naomi. Asma, sijui lakini kwa nini kakwambia hivyo? Asma huwaga mkorofi kama mtu akimkasirisha, alijizungumzia moyoni. Sande akiwa kitandani aliyafumbua macho yake na kumtazama mkewe kama yupo karibu. Aliinua mguu wake mmoja na kuuweka chini, kisha akaweza kuinua mwingine. Alipotaka kusimama alishindwa na kukuta miguu inapepesuka. Nina shida gani?
Alijiuliza, lakini alikosa jibu. Na hapo hapo aliingia Asma. Umeamka? Ndiyo, ila Asma, mbona siwezi kusimama? Utawezaje kusimama baada ya kutembea kilomita 20 kwa jana usiku? Unamaanisha nini? Wewe si ni dereva wewe, hapo uelewi nini? Jana umetembea kilomita 20 kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 11 asubuhi ndio umelala. Inabidi na mimi niwe na kunywa pombe ili twende sambamba. Unaongea sana, hebu nipe kwanza hiyo supu ninywe. Sijapika supu mimi, nimepika wali. Nini? Unataka kuniua nini? Hapa siwezi hata kusimama, bado unanipikia mawali. Asma alicheka na kumsogezea hotpot kisha akampatia kijiko. Mimi kwa kweli sili wali, kanitengenezee supu tena ya kuku ndio itakuwa safi. Wewe funua hotpot, alizungumza Asma na Dr. Sande aliweza kufunua. Ah, alistaajabu na kutabasamu. Mimi nitakula nyama ya kuku kabla ya supu, alizungumza Dr. Sande. Asma alimpiga mkono. Hapana, utaanza supu ndio umalizie nyama, alizungumza Asma na kukaa karibu naye. Sawa, alijibu Dr. Sande na kupokea kijiko. Nikuwekee kwenye bakuli ili ipoe au? Hapana, hapa hapa ndo pazuri. Kwanza nahisi sitaki hata kijiko, bora ninywe huku huku. Sawa, chunga usiungue, bado ya moto sana, alizungumza Asma na kupokea kijiko. Asma: abe, jana kwani nilifanya kitu cha kukera wakati nimelewa? Hapana. Kweli? Hapana, nimekumbuka. Una nguo ya kufua ambayo jana uliitapikia mipombe yako. Sande alicheka. Pale sikuwa nimelewa, nilikutemea maji kwa makusudi ili uvue nguo yako ya juu, alizungumza Dr. Sande na kucheka. We mwanaume, aliuliza kwa mshangao wa Asma, na wakati huo Dr. Sande alikuwa akitabasamu tu na kuendelea kunywa supu aliyokuwa ameandaliwa na mkewe. Vipi jana ulienda kilomita ngapi? Aliuliza Dr. Sande huku akicheka. Asma alicheka na kumtizama mumewe. Uliingia usiku na Dr. Sande alikuwa sebleni pamoja na Dr. Hamisa wakiongelea mambo ya hospitalini huku wakipata kinywaji. Asma aliweza kuja. Kuna tatizo? Mbona hujaenda kulala? Sisi usingizi, alijibu Asma na kukaa huku akimtazama Dr. Hamisa aliyekuwa mbele ya macho yake pamoja na Dr. Sande. Lakini Asma, hii kazi ni ya muhimu sana, kesho natakiwa kuikabidhi serikalini, alizungumza Dr. Sande. Njoo ukae kwa hapa, alizungumza Hamisa na kuweka mkono mahali alipokuwa amekaa. Lakini ninafanya kazi, wewe njoo na kazi yako hapa. Huyu mwanamke shida yake haelewagi hata uzungumzeje. Dr. Sande aliamka na kwenda kukaa sehemu iliyokuwa wazi. Asma alijilaza kwenye kochi na kulalia mapaja ya Sande. Hapo huwezi kufanya kazi? Nitaweza, nitafanyaje sasa na wewe umeamua hivyo? Sio mimi, ni mtoto wetu, alizungumza Asma na Dr. Sande alijichekesha tu. Kimya kilipita sekunde 40. Dr. Sande, aliita Dr. Hamisa, ila kabla Dr. Sande alijibu Asma. Aliinuka mzima mzima na kumbusu Dr. Sande busu la mdomo lililochukua sekunde 5 na kumwambia usiku mwema. Kisha akajisogeza vizuri kwenye mapaja na kumkumbatia mumewe kwa nguvu. Wow, ndio neno lililotoka kwa Dr. Sande na kuyashika tena makaratasi yake huku akichekacheka. Alishaweza kusahau hata kama aliitwa na Dr. Hamisa. Nafikiri mpaka hapa tumemaliza sasa, alizungumza Dr. Sande na baadaye kumaliza kazi zote. Dr. Hamisa, asante kwa kuweza kujumuika nami. Kama si wewe sidhani kama ningeweza kuimaliza kwa haraka namna hii. Usijali, nikuandalie chai kidogo. Asma aliinuka. Unataka chai? Naweza kwenda kukuandalia. Hapana, sitaki chai mimi. Alafu hujalala tu muda wote huo, aliuliza Dr. Sande. Asma alijirudisha kwenye mapaja. Kwa kuwa umeamka sasa, hebu twende ndani. Hapana. Asma, twende chumbani bana. Mimi sijisikii kutembea. Sawa, nitakubeba.
Hainuka kwanza. Asma aliinuka na baada ya hapo aliweza kuinua mikono yake. Asma, really? Kule unataka nikubebe? Aliuliza Dr. Sande. Basi kama hutaki nalala hapa, wewe si ndio umechelewa na makazi yako? Alilalama Asma. Sawa, twende ndani. Yaani hata Subira anisumbui hivi. Alizungumza Dr. Sande na kumbeba mkewe kupitia mikono yake miwili, huku mmoja ukiwa umemshika mapajani na mwingine mgongoni. Asma aliyafumbua macho yake na kumtazama Dr. Hamisa huku akimcheka, na baada ya hapo alijilaza tena mabegani kwa mumewe Dr. Sande. Dr. Hamisa alishikwa na hasira na kutupa yale makaratasi. Palipambazuka asubuhi na kama kawaida Asma alikuwa wa kwanza kuamka. Aliingia jikoni na kuanza kuandaa vitu kwa ajili ya kupika. Ghafla simu ya sebleni iliweza kuita. Alipunguza moto na kuelekea sebleni. Wakati huo alitokea Dr. Hamisa pembeni na kuchukua kopo la sukari, kisha akamimina yote pamoja na chumvi. Baada ya hapo alikata simu na ya kule mezani nayo ilikatika. Nani huyu anapiga simu asubuhi asubuhi alafu anakata? Dr. Hamisa alifika sebleni na kuichukua ile simu ya mezani, kisha akabadilisha na kuiweka nyingine ya mezani na kuondoka zake. Asma alifika na kuendelea na shughuli yake. Aliweza kutenga kila kitu mezani na baada ya hapo akaingia katika chumba cha binti yake. Dr. Hamisa alifika na kumimina pilipili ndani ya rosti aliyoweza kutengenezewa. Baada ya hapo alikoroga na kuondoka zake, kisha akapeleka pakti la pilipili aliyoweza kumimina jikoni. Dr. Sande ndo alikuwa wa kwanza kufika mezani, kisha akamfuata Dr. Hamisa, Naomi, alafu akamalizia Subira na mama yake. Naisikia harufu kweli, alizungumza Dr. Sande. Asma alicheka na kuweza kumwandalia chai mumewe pamoja na vitafunio. Kila mtu aliweza kujibiminia kwa aliyoweza kubaki, kisha Asma akawanawisha. Umeweka sukari huko? Hapana, sijatia chochote zaidi ya viungio tu, alijibu Asma. Sande alichota sukari na kuweka. Mi naomba nianze na ili rosti kwanza. Sijui kwa nini unapenda sana nyama, alizungumza Asma na kukaa huku na yeye akijihudumia. Sande alikata kipande cha chapati na kuweza kuchovya kwenye rosti ya nyama, kisha akaweka mdomoni mwake. Alitafuna na kugutia hapo hapo akimtazama Asma. Vipi? Aliuliza Asma. Hamna, alijibu Dr. Sande na kukoroga chai kwa ajili ya kuweka mdomoni. Huku nako Naomi aligutukia hapo hapo alipoweza kuweka chai mdomoni. Kwa pamoja waliweza kuamka na kuelekea kwenye sinki. Subira yeye aliweza kunywa chai na hapo hapo alitemea mezani. Kuna nini? Na yeye akaonja chai. Kilichofuata naye alikwenda kwenye sinki. Ah, hii ni nini kwenye chai? Aliuliza Asma. Tukuulize wewe uliyepika, aliuliza Dr. Sande. Chai mbaya, rosti umetilia pilipili nyingi, hujui kwamba kuna mtoto? Lakini sijaweka chochote kwenye rosti mimi, hata kwenye chai pia, alizungumza Asma. Embu Subira, toka hapo usije ukanywe hiyo chai, alizungumza Dr. Sande na kuelekea chumbani huku Naomi akifuata na Subira. Asma aliweza kuwaza kipi kimetokea, na aliporudisha macho yake mezani alimkuta Dr. Hamisa akiwa anamtazama huku anatabasamu. Na wewe ndio umefanya hivi? Aliuliza Asma. Dr. Hamisa alisimama na kumuuliza, una ushahidi gani? Alimpita na kuondoka. We zombi, aliita Asma na kumkamata nywele zake kisha akamvuta hadi chini. Hapo hapo aliingia Naomi. Asma, aliita Naomi na kumvuta Asma kisha akamuinua Dr. Hamisa. Unamfanyaje mwenzio? Muulize kafanya nini? Mi nimepika chai vizuri kabisa, alafu yeye ndo kaja kuweka mapilipili kwenye mboga, alifoka Asma. Hapo hapo alikuja Dr. Sande. Nini tena? Sande, huyu mbwa huyu ndo katia pilipili kwenye chakula, alizungumza Asma. Una ushahidi gani lakini? Nakumbuka simu ya sebleni iliita, nikawa nimeifata. Inawezekana wakati huo nimeweza kuifata, huyu ndo akachanganya mavitu yake huko. Simu ya sebleni? Aliuliza Dr. Sande na Naomi kwa mshangao. Ndiyo iliita, alijibu Asma. Lakini Asma, mbona simu ya mezani ya sebleni haitumiki karibu wiki sasa, maana waya wake ulikatika, alizungumza Dr. Sande. Mi sio kichaa, simu iliita kabisa, alizungumza Asma na kuifata. Baada ya kuinua alishangaa.
Hii imekatika saa ngapi? Sande, nina uhakika huyu zombi kuna mchezo kanichezea. Wewe umeshinda kwa sasa, ila sitakuruhusu ushinde tena kwa mara nyingine, alizungumza Asma na kuelekea ndani. Sande, kama utaendelea kumlea hivyo hivyo Asma kama mtoto, atamsababishia mwenzie matatizo makubwa sana. Juzi tu nimemkuta akimsema vibaya Dr. Hamisa kwa maneno ya ajabu mbele yake. Sio kwa sababu Dr. Hamisa ni mpole ndio aweze kumfanyia hivi. Akirudia tena tendo hili, sitakaa kimya, alizungumza Naomi na kuondoka, na Dr. Hamisa alikuwa akimtazama Asma juu na kumcheka. Sehemu ya 12. Dr. Hamisa akiwa amekaa na Dr. Sande sebleni huku akitazama TV na kuongea mawili matatu, aliweza kuja Asma na kuwatizama wakiwa juu. Huyu lazima nimkomeshe tu, alizungumza na kuelekea kwenye friji, kisha akachukua juisi ya baridi sana. Huku nako Dr. Hamisa aliweza kumuona, aliinama kidogo na kumwaga juisi chini, alafu aliamini lazima aje katikati yao. Asma huku akitabasamu na kuanza kutembea kwa maringo akimwelekea Dr. Hamisa, alikuwa akimtazama huku akitabasamu tu. Asma aliweka glasi yake vizuri. Nikikumwagia juisi ya baridi, mbona tabasamu litaisha tu, alijiaminisha hivyo bila kujua kuwa alichoweza kutegewa yeye ndo kibaya zaidi. Sande, aliita Hamisa alipokaribia kuwafikia, lakini Dr. Hamisa alikuwa akimtazama miguu yake. Nimekuletea juisi, alizungumza na kuanza kunyosha mkono wake, ila kabla lengo lake lijaweza kutimia, aliweza kudondoka chini na kuweza kujimwagia juisi yote mwenyewe. Wa kwanza kucheka alikuwa Dr. Sande ambaye mpaka aliweza kusimama akimcheka mkewe, na Dr. Hamisa na yeye aliweza kusimama na kuanza kumcheka. Asma macho yake yote ya hasira yalikuwa kwa Dr. Hamisa. Alimkumbuka Dr. Hamisa alivyokuwa akimtazama miguuni. Asma alisimama na kumpiga kibao. Hapo hata Dr. Sande aliacha kucheka na kumtazama mkewe Asma. Alikuwa akimtazama Dr. Hamisa kwa macho makali. Asma, kwa nini umempiga Dr. Hamisa? Asma hakujibu kitu na alianza kuondoka. Dr. Sande alimfuata na kumshika mkono. Mtake radhi Dr. Hamisa, nimechoka na tabia yako ya kumuonea mwenzio kila siku. Nini? Mimi sitakaa nifanye hivyo. Yeye ndo kanitegeshea juisi mimi hadi nikaanguka. Umeanguka kwa sababu haukuwa makini wakati unatembea. Hilo sio kosa la Dr. Hamisa. Sawa, ila sitamuomba radhi, alizungumza Asma na kuondoka zake. Huyu mwanamke. Dr. Sande, aliita Dr. Hamisa na kumwahi mkono ili asiende mahali. Ni salama tu, alizungumza Dr. Hamisa, na Dr. Sande alimshika sehemu ya shavuni. Asma ananikera mimi sana, tuna hii tabia yake. Asma ananikera mimi sana, tuna hii tabia yake. Ulifika usiku na walikuwa mezani wakila, huku Asma akionekana mwenye mawazo. Dr. Hamisa alisimama na kuanza kumfuta huku akiwa amemwekea juisi kwenye kikombe. Aliweza kujitega makusudi na kumwagia Asma. Asma kumcheleweshea, alimwamkia na kibao cha uso. Asma, aliita Dr. Sande kwa hasira pamoja na Naomi. Hivi una shida gani wewe? Mwenzako anakuletea juisi unywe, bahati mbaya anajikwaa anakumwagikia. Bahati mbaya anajikwaa anakumwagia, wewe unampiga. Mwenzako anakuletea juisi unywe, bahati mbaya anajikwaa anakumwagia, wewe unampiga, alizungumza Naomi. Nyie ndio mmeona hiyo bahati mbaya, lakini mimi nimeona ni makusudi, alizungumza Asma. Asma, kama utanyosha tena mkono wako na kumpiga Dr. Hamisa, Sande nitampiga mke wako, alizungumza Naomi. Pindi atakaponikosea nitampiga kila saa, kila wakati, kila dakika na kila sekunde nitakayoitaka, alijibu Asma na kuanza kuondoka. Hivyo namjibu nani hivyo? Aliuliza Naomi na kwenda kumshika Asma ambaye alimgeukia akiwa ameinua mkono wake, lakini aliuachia hapo hapo na kumtizama mume wake Sande. Unataka kunipiga na mimi? Haya, nipige, nipige, nipige basi, wala usimwogope mume wako, kwa maana kila saa yuko upande wako, hata ukosee mara ngapi. Haya, nipige, nipige, alizungumza Naomi, na Asma alishusha mkono wake chini kisha akaondoka zake. Asma aliingia ndani kwake na kuufunga mlango kwa nguvu. Dr. Sande alibaki akitazama tu kile chumba alichoingia Asma. Sande, huyu mwanamke wako. Dada tafadhali, unajua hali halisi ya Asma. Alichokifanya Asma sio sahihi, hata ulichokifanya wewe pia sio sahihi, alizungumza Dr. Sande na kutoka nje kabisa. Dr. Hamisa, usijali, mimi nitabaki upande wako. Sitamwacha tena Asma akupige hata kukusukuma, alizungumza Naomi na kumkumbatia Dr. Hamisa. Wakati huo Dr. Hamisa alibaki akicheka na huku akigusa shavu lake.
Palipambazuka asubuhi na Asma aliamka asubuhi kama kawaida yake. Alienda jikoni na kumkuta Dr. Hamisa akiwa anapika. Aliguna na kumtizama Dr. Hamisa. Vipi, unataka kupika nikuachie nafasi? Aliuliza Dr. Hamisa. Asma alimtazama tu pasi na kumjibu kitu, kisha akaenda kuinama na kuchukua sufuria, alafu akawasha moto na kubandika maji, alafu akageuka na kumtazama Dr. Hamisa. Unataka kufanya nini we mwanamke? Aliuliza Dr. Hamisa kwa wasiwasi. Asma aliongeza moto zaidi. Baada ya hapo aliuzima na kumtazama Dr. Hamisa, kisha akatazama sufuria ya maji iliyokwisha chemka. Naomi, Naomi! Alianza kuita Dr. Hamisa kwa uoga huku akimtazama Asma na kutazama sufuria la maji ya moto. Asma alichukua kitambaa cha jikoni kisha akakikamatia sufuria, alafu akawa anamfuata Dr. Hamisa. Naomi! Aliendelea kuita na bahati mbaya aliweza kudondoka chini kutokana na presha, na hapo hapo aliingia Naomi. Unataka kufanya nini? Aliuliza Naomi. Mimi namshangaa tu na mapresha yake. Nimebandika maji ya mwanangu Subira, yeye anaweuka. Alizungumza Asma na kuyamimina kwenye chupa kisha akaondoka nayo. Alipishana na Dr. Sande mlangoni. Kafanya nini? Aliuliza Dr. Sande. Dr. Hamisa alisimama haraka haraka na kwenda kumkumbatia Dr. Sande. Alitaka kunimwagia maji ya moto, alizungumza Dr. Hamisa. Ningetaka kukumwagia maji ya moto, ningejaza hiyo sufuria maji ili uungue kisawasawa, alizungumza Asma aliyerudi ndani na kuchukua mfuniko wa chupa aliweza kuusahau kisha akaondoka nao. Ulifika muda wa mezani na Asma alikuja na mwanae Subira huku akionekana ni wenye furaha. Kwa huyo zombi alijua unamwagia maji? Aliuliza Subira. Si ndio? Alijibu Asma na Sande alibaki kuwatazama. Asma, hii chai mbona haina sukari? Aliuliza Subira. Itakuwa ulisahau kuweka wakati ukipika wewe, lakini wakipika wenzako unawatilia mpaka chumvi. Alirudisha jibu Subira na wote walicheka. Asma, mimi sidhani kama ni vyema kumuingiza mtoto kwenye ugomvi wako na Dr. Hamisa, alizungumza Dr. Sande, kwani alijua kabisa anayesemwa ni Dr. Hamisa. Ah, tumbo linaniuma, alizungumza Subira. Nini shida? Aliuliza Naomi. Itakuwa ni hichi chakula, alijibu Asma, na Subira aliacha kuact na kuanza kucheka. Dr. Hamisa alisimama na kutaka kuondoka ila Naomi alimzuia. Dr. Hamisa, wewe ndiye uliyepika hiki chakula, unapaswa kutumia. Asma, abe, kwani unaenda wapi? Aliuliza Subira. Itakuwa kwenda kuleta sukari, alijibu Asma na kuanza kucheka na binti yake. Dr. Hamisa alirudi kukaa huku akiwatazama kwa hasira sana. Waliweza kwenda shule na njiani Asma alikuwa akiongea na binti yake. Lakini Subira, sio vyema kufanya vile. Mimi ndo ninapenda vile. Akiwa anachukia mimi ndo ninapenda kabisa. Nawe kama unataka mimi nikukubali wewe kama mama yangu, utafanya vile ninavyoweza kukwambia. Alizungumza Subira na kuanza kucheka. Si ulisema machozi ya mama yangu hayawezi kukutoa wewe katika nyumba yetu? Sasa vituko vyangu vitakuondoa. Dr. Sande alionekana mwenye mawazo sana. Yaani unajua anashindwa kumdefine Asma. Hivi kweli yeye na umri wake huo ni wa kumfundisha mtoto mambo ya ajabu namna hiyo? Mi najua Asma anipendi kabisa, lakini sio vyema ugomvi wetu akauhamishia na kwa mtoto. Alizungumza Dr. Hamisa kama mtu mwenye busara. Nafikiri suluhisho ni kumhamisha Subira kama Asma ataendelea kufanya hayo maajabu yake. Alizungumza Dr. Sande kisha akapiga simu. Ukitoka huko shule, pitia hapa hospitalini tuongee kuhusu Subira. Sande alikata simu. Mimi nifanyeje sasa? Aliuliza Asma ambaye hakuwa na chaguo. Aliweza kufika hospitalini na alikutana na Nesi Odama. Siku nyingi sijaweza kukuona, alizungumza Nesi Odama. Embo Odama, nisaidie kunipima kwanza, mwanangu anaendeleaje? Sawa, njoo huku. Nesi Odama alimpeleka hadi kwenye chumba cha ultrasound na kuweza kumulika ndani ya tumbo lake. Umekaona? Bado kadogo sana. Hata hivyo katakuwa na mwezi mmoja na kama wiki mbili hivi, alitabiri Nesi Odama. Naweza nikapata picha zake nikamwonyesha Sunday? Ndiyo, alijibu Nesi Odama na kumwambia. Hata CD yake pia anaweza kukupatia. Basi nipe vyote. Wakati huo alionekana Dr. Sande akiwa na Dr. Hamisa katika ofisi ya Dr. Sande huku wakipata kahawa. Bado unaonekana una mawazo, ninaweza kukufanyia masaji kidogo? Aliuliza Dr. Hamisa, na kama kawaida yake, kabla ya kujibiwa, aliweza kumkalia Dr. Sande na kuanza kumfanyia masaji ya kichwa taratibu.
Lakini Asma atakuja muda wote kuanzia sasa. Alijitahidi kuzungumza Dr. Sande, lakini Dr. Hamisa aliendelea kumfanyia masaji Dr. Sande aliyekuwa ameyafumba macho yake. Nafikiri inatosha, alizungumza Dr. Sande na kumtaka Dr. Hamisa atoke juu ya mapaja yake. Dr. Hamisa aliweza kusimama, lakini alijidai ameweza kujikanyaga, kisha akadondokea katika mwili wa Dr. Sande na lipsi zao zikawa zimeungana, na wakati huo nao Asma ndio alipokuwa akija ndani ya chumba kile. Alifungua mlango na mkono wa Dr. Sande ulikuwa juu ya kiuno cha Dr. Hamisa. Hakuna uwezekano wa mtu yeyote yule ambaye angeweza kuwakuta katika hali hiyo na wakaacha kusema ya kuwa ni wapenzi, tena waliokuwa kwenye mapenzi mazito. Asma aliufunga mlango taratibu huku machozi akiwa yanamtoka. Alitoka ndani taratibu kabisa na kukutana na Nesi Odama. Mbona umewahi kutoka? Aliuliza Nesi Odama. Usimwambie Dr. Sande kwamba nimefika hapa leo, alizungumza Asma. Kwa nini? Aliuliza Nesi Odama, ila Asma hakujibu kitu zaidi ya kuondoka zake. Huku nako Dr. Sande aliinuka na kumwacha Dr. Hamisa kwenye kochi. Dr. Sande, samani, ilikuwa bahati mbaya tu. Ni sawa, alijibu Dr. Sande na huku akizifuta lipsi zake. Huyu mwanamke ataniletea balaa mimi. Asma aliinua simu yake na kupiga. Alo Karim. Asma, sipendi jinsi unavyozungumza na mume wangu kila saa. Sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Kila mara mume wangu analitaja jina lako tu. Haongelei kuhusu mapenzi yetu. Tena anaongelea kuhusu mapenzi yako na Dr. Sande. Umeshamchukua mwanangu kutoka kwako. Bado unamtaka tena mume wangu? Aliuliza Zainab kwa hasira. Dada, aliita Asma akiwa analia. Asma, wewe una kila kitu mdogo wangu. Una mume anayekupenda, una mtoto, una dada, una familia inayokujali. Lakini mimi ninaye Karim tu ninaye. Lakini mimi ninaye Karim tu. Ninaye Karim tu mume wangu. Tafadhali usimchukue kutoka kwangu kama ulivyoweza kumchukua mwanangu. Tafadhali Asma, kwa mara ya kwanza tokea tuzaliwe sijawahi kukuomba kitu chochote, na kuomba kata mazoea na mume wangu. Alizungumza Zainab na kukata simu huku analia. Asma alikaa barabarani na kuanza kulia huku akiushika moyo wake. Huku nako Zainab alikuwa amekaa chini ya kitanda na kulia kwa kupigapiga moyo wake. Kwa nini nakuwa mbinafsi hivi? Kwa nini sijali mdogo wangu na ajali kuhusu hali yangu? Aliendelea kulia na ndivyo ilivyokuwa kwa Asma pia. Huku nako kwa Sunday alikuwa akitazama muda na mvua nje ilikuwa ikinyesha. Na Karim alionekana akipekuapekua kila mahali huku akijiuliza, simu yangu itakuwaje nimeiacha nyumbani wakati niliiweka ndani ya begi. Usiku uliingia na Asma alikuwa akitazama picha yake ya ultrasound. Alishika na kuanza kutabasamu. Baby, mama yako nitavumilia kila kitu na nitakuzaa ukiwa na afya. Asma alitabasamu na kulalia picha ile. Wakati huo Subira alikuwa katika mlango wa chumba chake. Huyu zombi kamfanya nini tena Asma? Nitamkomesha, ngoja niende huko chumbani kwake. Alielekea moja kwa moja hadi chumbani kwa Dr. Hamisa, kisha akaona kopo la mafuta ya kupaka, kacheka. Baada ya kutoka ndani ya chumba kile, alikung'uta mikono yake na kutabasamu. Dr. Sande alirudi nyumbani na kumkuta Asma akiwa amekaa na mwanae sebleni huku akitazama katuni. Subira, amka. Subira aliamka na kwenda kumsalimia. Asma alisimama na kutaka kwenda kumpokea, lakini aliweza kumwona Dr. Sande akimkabidhi Dr. Hamisa koti lake. Alitabasamu kidogo kisha akarudi kwenye kochi lake. Asma, una hasira na Dr. Sande? Aliuliza Subira. Hapana. Sasa mbona huendi kumtengea chakula? Aliuliza Subira. Akitoka kuoga ndio atakula, alijibu Asma. Na kweli Dr. Sande alitoka bafuni na kuelekea mezani. Asma aliinuka na alikosa sahani mezani, hivyo akaenda jikoni kuleta. Wakati anarudi alimkuta Dr. Hamisa akimpakulia Dr. Sande chakula. Asma alitabasamu tu kisha akarudisha sahani jikoni, alafu akarudi kwenda kukaa. Dr. Sande alikuwa akimtazama tu. Baada ya kumaliza kula, Dr. Sande alienda kunawa mikono yake. Nikuletee juisi gani? Aliuliza Asma na kusimama kwenye kochi. Ya Dr. Sande juisi. Alileta juisi Dr. Hamisa na Dr. Sande alishindwa kuikataa. Asma alirudi kwenye kochi na kukaa na mwanaye. Nataka kulala, alizungumza Subira. Sawa, twende ndani, alizungumza Asma na kuinuka na mwanaye huku akimwacha Dr. Sande na Dr. Hamisa sebleni. Ana shida gani huyu leo? Mbona kabadilika? Aliuliza Dr. Sande. Kabadilikaje? Asinge kuruhusu unitengee chakula wala unipatie juice, lakini kakuruhusu kufanya kila kitu. Ndio maana anasema atakuwa tuna tatizo. Tuone nini kitaendelea. Naamini una maswali. Ili kupata mwendelezo wa simulizi ya ndoa yangu, Usikose kuungana na mimi katika sehemu ijayo ya simulizi ya ndoa yangu.